Ndio hii namba naiangalia ndani ukiachwa chika. Na tukiendelea 0719739487 kama kawaida, na kwenye SMS ni 24047. Continue talking to me. Ladies and gentlemen, yani huyu jamaa alimtoka bibi na akaenda, na bibi akashangaa hiki kimutu kilienda wapi? Kumbe kimutu ai, wacha wajisemee wenyewe. Let me just call this lady. Let's get to know where the issue is. Sawa sawa. Let's call the lady kwenye Ukiachwa Chika on this beautiful Tuesday. Twende kazi. Here we go, here we go.
Psalm chapter 23 verse 1
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Imeokoka.
To 4.
Chukua, chukua, chukua.
The Bible says, "The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures.
Hey.
He leads me beside quiet waters."
Amen. Amen. Hello.
Hello.
Hello, habari yako mami?
Nzuri.
Naongea na Mama Trevoh.
Yes.
Oh, Mama Trevoh, habari ya jioni.
Nzuri.
Ushamaliza kupika omena?
Nimemaliza.
Hai, lakini nyinyi mnakulangaje omena pia nyinyi? Mimi siwezi kula omena.
Eh?
Mimi siwezi kula omena. Mimi sijui mnakulangaje omena. Alafu mna kiss mtu na omena. Ah. Mama Trevoh, huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Okay.
Na umeniandikia message kwenye Ukiachwa Chika ukaniambia unataka kuachana na mzee.
Kabisa kabisa.
Ni nini ilifanyika Mama Trevoh kabla nimpigie? What happened? Mbona unataka kuachana na mzee? Na watu tunajaribu kufanya ndoa zisiachane.
Sasa mtu alinidanganya, alitoka hapa ati anaenda kazi. He, mimi sasa si nimekaa nafikiria ati mtu anarudi. Mtu hakurudi, alienda kabisa kabisa.
Eh.
Imagine. Eh?
How long has it been?
Imagine miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6, imagine. Eh?
Haukuambia naenda safari or something?
Safari ya wapi? Nalitoka tu ni kama anaenda kazi, kumbe ako na mipango yake. Akatoka akaenda, akajua kamama kabaki hapo na watoto. Eh? Hata ajali.
Aya, mko na watoto?
Niko na watoto wawili. Eh.
Eh. Mama, kuna makosa ulifanya?
Kuna makosa nilifanya? Makosa gani mimi sina makosa yote nilifanya. Sio ndo alikuwa na mipango yake. Mipango yake ile yenye alikuwa amepanga. Eh, haniambii.
So unasema
Yeye alijua tu atahepa niache. Unaona?
aliamka tu siku moja akasema naenda kazi and he left, he just stood up and left.
He left. Alitoka akaniambia anaenda kazi. Bila anaendanga tu kazi kawaida. Si akatoka akaenda. Mimi nimekaa kwa nyumba ati nangojea mzee arudi. Wapi?
Eh.
Mzee hakurudi. Hakurudi. Mi siku ya kwanza akakaa, nikaona arudi. Siku ya pili nikaona mi nakaa tu nafikiri atakuja. Nilikuwa tu na hope, najua mzee wangu hawezi niacha atarudi. Hai. Sasa kukaa tu sasa si ndio nikaamua sasa nikaanza mauchunguzi. After 6 months sasa ndio nasikia ati kumbe amewekwa na mtu. Imagine. Hiyo ndio kusema nini?
Alimewekwa na mtu. Okay, wait, wait. Mama Trevoh, relax. Ati aliamka kwanza akatoka akaenda. You guys were okay before he left. Mama Trevoh, were you guys okay kabla atoke?
Hello?
Hello?
Hello? Yes.
Nakuuliza, were you guys okay kabla atoke?
Imagine tukuwa na shida yote hata kidogo, imagine. Hata kidogo.
Alikuwa na provide?
Kila kitu. Imagine alikuwa tu sawa. Mimi sijui mwanamke sijui ni nini ama ni miti amemshikia. Eh? Mtu anamkaje tu hivyo, anamka anaenda na arudi. Anaenda tu kabisa. Sijakosana na yeye, sijakosana, kuna kitu nimemfanyia. Eh? Anaamka tu anaenda. Hiyo ndio kusema nini?
Na hii miezi 6 umejaribu kumpigia?
Si nilikuwa nampigia, imagine nampigia siku za kwanza, nilikuwa napiga. Sijui ni kama ame divert nini namba yangu. Napiga sijui naingia wapi, napiga ananilenga, mara anachukua anakata. Sasa mimi nikaanza tu kushindwa ni hizi ni mambo gani? Eh? Unaona?
Na ukimtumia SMS hakuwa na reply ama reply mpaka sasa.
Imagine a reply, niambie. Hiyo ndio kusema nini? Siku za kwanza kwanza tu alikuwa na reply, anasema atarudi, nitarudi, nitarudi. Kumbe mtu ananienjoy. Kurudi hakurudi. Na mtext analenga.
So wakati ulifanya investigation, ulipata ulijuaje?
Kujua? Ai, si mimi ni mwanamke nitakosaje kujua? Si nilifanya tu mambo zangu za kichini chini. Eh?
Utajua.
Hey, leo mmenishangaza. Yaani watoto wanaongea huko nyuma.
So watoto wako tu. Si niko tu nao hapa.
Sasa watoto wamekuwa wakiulizia bab, wanaulizia dad.
So namuulizia. Mimi naambia tu alienda safari, ameenda kuwaletea tamu. Ameenda kuwaletea na tamu mingi sana. Hata atarudi. Kuwadanganya tu, sasa nifanye nini? Watoto tu na kudanganya sababu ni wadogo, si wakubwa. Na wadanganya tu.
Uko sure kuna mumama ama anaweza kuwa hata alishikwa jela na hujui?
Hakuna. Uchunguzi nimefanya, mimi nimejua.
Hey.
Akona amewekwa na kamama fulani.
Na huyo mama unamjua ni mama ambaye ni mfamilia, umewahi muona mahali kwa picha somewhere?
Huyo mama sijamuona, hata simjui hata kidogo.
Au mjui eh?
Simjui mimi. Simjui, lakini kitu najua amewekwa na mama. Imagine mama. Ni nini amekosa kwangu? Ati anaenda kuwekwa huko na mama. Nini sina mimi? Eh? Ni nini sina?
Wewe ni mrembo?
Mimi ni mrembo hata kushinda, na tena niko 100% sure. Mimi ni mrembo kushinda huyo mama.
Wewe umeona picha za huyo mama?
Nilionyesha huyo mama.
Huyo mama anakaa aje kwani?
Hata si picha. Nilionyesha kama kuna mahali alikuwa anapita.
Hey.
Alikuwa anapita na kuna mtu tu alinionyesha akaniambia unaona ule mama, huyu ndio huyo mama. Wacha mama ana shape. Hey, uko na shape. Shape mbaya. Yangu ni mzuri mara 20. Hata unashindwa, yaani wanaume wanatakanga nini kweli? Eh? Unatoa mwanamke mrembo kwa nyumba alafu unaenda kutafuta kibonzolo huko nje. Shida inakuanga nini kweli? Eh?
So wewe unatakaje sasa Mama Trevoh? Nataka nimpigie. So what do you want? Unataka arudi ama achike kabisa aende?
Huyu mama, huyu mwanaume mimi hata sina shida na yeye. Mimi hata sigombani. Mimi nilikuwa nataka tu kujua mali yuko.
Hey.
Sasa nimeshajua mali yuko. Mimi sina shida nyingine. Yeye akitaka rudi, akitaka akae. Shauri yake hiyo. Mimi nitaka na watoto wangu ni wale. Siwezi nishinda. Eh? Si ameamua aende niache. Aenda kana akawekwa na mama huko.
Kwa hivyo unataka aende.
Mimi nakwambia vile yeye ataamua.
Unataka tumalize hii mambo.
Yeye aende, akitaka arudi.
Hey.
Ama aende tu aende, hata mimi amenibo. Asirudi hapa.
Okay. Sawa basi, wacha nimpige. Unaambia anaitwa Benson eh?
Anaitwa Benson. Hicho kimtu kina adabu. Kijinga, kina haya.
Hey. Wacha nimpigie. Relax mami. Wacha nimpigie. Eh? Usikate simu, katu hapo nitakuwa nikikuita jina ndio uongee.
Si kati nataka aniambie ni nini nimekosa, anaenda kuwekwa na mwanamke.
Katu hapo nimpigie.
Mpigie sasa, nataka kuongea na yeye.
Sawa sawa.
Lazima ni ajue mimi ni nani. Ni kama anijui.
Mama Trevoh, Mama Trevoh, relax, relax.
Atanitambua leo.
Wacha tumpigie. I know you're angry but relax. Wacha tumpigie.
Nime relax.
Aye.
Atajua mimi ni nani lakini.
Mom, relax yaye. Eh.
Wewe hujui vile nasikia vibaya. Na relax nini? Ati ni relax.
Sasa si unyamaze unajua
Ama kwani pia uko pamoja na yeye?
Sasa na pamoja na wewe.
Unamsupport. Ni kama unamsupport wewe. Ni kama unamsupport.
Hey, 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 hey.
Ama nikate simu.
Hey, hey.
Ama nikate simu.
Ukati na wewe ndio umenipigia Mama Trevoh, you'll have to behave yourself by the way.
Mimi naweza kata hala.
Mimi si mzee wako. Haya. Mimi am not your husband. Wewe ndio umetuma SMS nikusaidie.
Hey. Mimi niko na hasira mbaya sana.
Hey.
Naweza wakatie simu hata saa hii.
Sikiza, utasikiza.
Na uharakishe unipigie tuongee.
Aya, we, hey.
Hebu harakisha.
Aya. Look at this lady.
Nimalizane naye. Sina time yake mimi.
Now you'll shut up, you let me call him.
Haya, sawa.
Hey. Hey. Sasa mama, wewe unataka kunisomea na mimi nakusaidia. You don't do that bwana. Unajua sasa pia kila mtu ana heshima yake bwana.
Nisaidie tu.
Now you no,
Lakini unajua vile umesema ati sijui nini ndo nini sasa huyu mwanaume.
Shh, Nyamaza ndio hiyo inapiga.
Haya, ni sawa.
Tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
For you are with me.
Hello?
Hello. Hello.
Hello.
Hello Benson. Shh, shh, nyamaza.
Yes.
Benson, habari yako?
Nzuri sana.
Uko sawa?
Niko sawa sana. Naongea na nani?
Benson, kuna mzigo niko nayo hapa ya ulikuwa umeniambia nimeambia iletwe kutoka kwako, kutoka kwa bibi yako.
Mzigo kutoka kwa bibi yangu.
Kuna mzigo nimepatiwa nikuletee kama zawadi. Lakini nataka uconfirm jina ya bibi yako kwanza.
Oh, bibi yangu ati wewe ni nani tena?
Mimi naitwa James.
Wewe unaitwa James.
James Waithera anafanya katika shuttle.
Sasa James, kuna shida?
Kuna mzigo uko hapa zawadi. So nataka unitajie jina ya bibi yako ndio niweze kukuletea. Ni confirm.
Nini?
Ni desturi.
Wewe sikuelewi bana. Kwani mzigo lazima niseme bibi ndio iletwe?
Kwani hauna bibi?
Niko nayo.
Si uniambie tu jina ndio ni nini? Ni jina tu.
Oh, nani anaitanga Mama Trevoh.
Mama Trevoh.
Eh.
Mara ya mwisho ukiongea na Mama Trevoh ni lini?
Nimeongea naye jana.
Jana.
Eh.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 ukiachwa Chika Chemba, eh?
Sasa mambo gani haya Mama Trevoh ananiweka?
Sasa surilas kwanza, sutulie. Bro.
Eh.
Nataka unijibu kitu moja. Mara mwisho ukiwa nyumbani ilikuwa ni lini?
Ilikuwa bwana Ofweneke, habari gani bwana?
Mzuri, wewe jibu swali kwanza. Sasa hizi mambo ya kujilika nyumba yako inavunjika bwana.
Unajua nini, mimi I'm your biggest fan kwanza.
Wachana na mambo ya fan. Can you focus? Focus. You are not in, this is not a good phone call. I want you to focus. Wachana na mambo ya kuwa fan wa Ofweneke kwanza. Mara ya mwisho ukiwa nyumbani ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho ilikuwa April hivi.
April.
Nilienda kazi ya kibiashara huku.
Uko wapi sahi?
Sasa hivi niko Konza City.
Konza City? Konza City, kwa hivyo tangu April hujafika nyumbani?
Nilienda kazi. Huku bado kazi imeshika mbaya sana. Hata vile unanipigia saa hizi ndio
uko kazi, eh?
Saa
hii uko night shift?
Tunaweza sema hivyo lakini mimi si soja.
Wewe si soja?
Eh.
Oh, kuna kulinda mali na kukula mali. Kwa hivyo wewe ni soja wa kukula mali usiku?
Mimi ni soja wa kulinda na kukula. Inategemea tunakula nini na tunalinda nini.
Uko na watoto, si ndio? Au wa miss?
Nimewamiss mbaya sana hadi I think niko na picha yao, niko na picha yao kwa profile yangu ya WhatsApp.
Na wife?
Wife kuna venye nimemwacha kidogo lakini bado tunaongeanga from time to time.
Sasa Mama Trevoh ako on the line.
kikazi huku.
Na amenipigia nikwambie kwamba angetaka muachane. Na ukiachwa uachike. Yes, kwa sababu anasema kuna story ambayo imemfikia investigation, na investigation ni kwamba wewe umewekwa na mumama kwa hii miezi 6, you have been living with an old woman.
So nafaa niseme nini kuhusu hayo? Juu I think kuna venye story za watu sana.
Mama Trevoh, Mama Trevor.
Hello, yes.
Ndio huyo bwana yako. Twende kazi.
Mama Trevoh.
Umeamua sasa kupiga? Oh.
Wewe ndio umeamua kunianika sasa.
Sasa leo ndio umeamua kupiga after 6 months.
Hii ni mambo gani hii sasa? Mambo gani haya Mama Trevoh?
Wewe unakwanga wapi? Ulitoka hapo ukajua kajinga baki hapo, si ndio?
Nikitoka nilikwambia naenda
baki hapo na watoto wako, si ndio?
Nikitoka nilikwambia naenda wapi?
Ulisema unaenda job, si ndio?
Alafu
hiyo ndio job sasa, kwenda kuwekwa huko na wamama.
Sasa wewe unaenda unasikiza story huko unaleta kwa redio badala ukuje uniambie. Unajua ubaya yako ni moja sasa, ubaya yako ni moja. Wewe ni mtu wa kusikizana, eh? Wewe ni mtu wa kusikiza watu. Kwanza acha nikuulize swali Mama Trevoh, eh?
Nini? Tunaniambia nini?
Wacha nikuulize swali Mama Trevoh, eh? Hii tabia gani hii huwezi nipigia mimi, inabidi kwanza upigie hadi kwa radio station ndio uanze kuleta leta hapa vurugu sasa.
Kwa sababu una adabu. Unafaa, yani watu wanafaa kufunzwa na hii, yani wewe utakuwa example. Utakuwa example, lazima ushike adabu.
Sasa wewe ukiongea hapa kwa simu umeacha watoto na nani?
Uliniacha ukifikiria nini? Uliniacha na watoto ukaenda.
Umeacha watoto na kina nani? Melissa, umeacha Melissa na Trevoh na nani?
Ndio ulikuwa unatulipia. Hauna aibu.
Hello.
Hello?
Nawasikiza, niko hapa.
Wacha kwanza tumalizane na huyu mama. Huyu mama kwanza ni hata ni kama ananikatia sana. Hello Terry, Mama Trevoh.
Umeita bibi yako huyu mama?
Ati, hebu imagine. Dr. Ofweneke, ongea na huyu mtu.
Sasa kama inafika hadi unaniweka sasa kwa redio inamaanisha umekosa hadi heshima, si ndio?
Lakini bro wewe ukienda, hebu tu nataka tumalize mambo. Are you with a mumama?
Trevor.
Dr. Ofweneke, hebu muulize amekosa nini hapa ndo ananiacha anaenda kwa huyo mwanamke.
Hey. Bro, mama si mrembo?
Kuwekwa na huyo mama.
Trevor.
Mimi hata ni mrembo kushinda mama mara 20.
Trevor, Si Trevor nani anaitwaje?
Ukimuona.
Ya yeye hata nimesahau. Benson.
Yes.
Baba Trevor, Mama Trevor si mrembo?
Ah, ni mrembo ukitaka unaweza hata
Najua,
Aya, Ako na nyash.
kuchukua. Mzuri sana, hata pia unaweza ishika ukitaka.
Alafu?
Na mbona uliacha ukaendea mumama? Unapenda wa mama?
Ah, hebu ngoja kwanza nikueleze kitu hapa, eh?
Niambie.
Haya, kitu ya kwanza ni tukiishi na yeye nilikuwa nikifanya kazi, eh? Lakini each time nikifika kwa hiyo nyumba lazima anyoroshe mkono, anataka kitu. Hata hataki kujua nimeshindaje, hataki kujua kama nilikuwa mjengo huko chuma imeniangukia ama nini.
Hey, hebu acha uongo wewe mzee.
Yeye kazi yake Nikiingia tu hivi kwa nyumba, kitu yenye anataka ni kunyorosha mkono hapa, eh? Kwanza hata si mambo na mumama ama nini, eh? Kwanza she's older than me na 3 years peke yake, eh?
Uko sure si mumama?
Ati si mumama, ni mumama.
Kwa hivyo unakubali. Kwa hivyo Baba Trevor, Benson unakubali.
Mzee kunishinda.
Hapa, ona, ona, hello.
Hata kumshinda yeye hana
Nasema hivi, tumeachana na yeye, ameniwacha na miaka kidogo sana. Wewe ukikuwa na mrembo na ako older than you na 5 years, does that make her a mumama?
But you see the thing, but now Benson, so kitu cha kwanza unakubali kwamba unakaa na mwanamke mwingine.
Kama hana watoto? Sijakataa.
Unakubali?
Sijakataa.
Huyo mwanamke anajua kwamba uko na bibi na watoto?
Eh, anajua.
Kwa hivyo mpango wako ulikuwa ni gani? Kukuwa na bibi wawili?
Hapana, mpango yangu ni moja kwanza. Huyu Mama Trevor ako na heshima ndogo sana. Kwanza si unaona vile anapayuka payuka hapa, hata mambo yake tu hata yaeleweki, eh, ashaanza tu kufungua mdomo hapa ni kama radio station.
Tabia mbaya imeoza. Hauna aibu.
Eh, Mama Trevor unasema nini hapo? Ongea na sauti nikusikie.
Eh, nasema una aibu wewe. Unaendea mumama. Una aibu. Si hata ungetafuta kasichana kadogo. Aibu.
Kwa hivyo ni wachane na huyo nitafute mwingine tena. Either way bado tu wewe uko tu hapo mali, mimi sirudi. Eh, kwanza hata in fact, eh? In fact, she's pregnant right now.
Who is pregnant?
My current wife mwenye si Mama Trevor. Kwanza Mama Trevor wewe.
Ako na mimba already?
Uko sure ni yako? Uko sure ni yako? Kwenda huko.
Niko sure juu I think I'm the only one who has been hitting it for a while na tunaishi na yeye hapa hivi
Kama amekuchukua pia anaweza tu chukua mwingine.
Ati?
Ati ni yako.
How serious are you, Benson, na huyu mwanamke mpya?
Aya, wacha nikuelezee basi Bwana Ofweneke. Unajua wewe ni mtu mzuri sana. I really respect you. Sasa wacha nikwambie vile kuko, eh? Aya, vile nimesema ya kwanza, tukiishi na Mama Trevor hapa, nilienda kufanya kazi. As I was going there, nikapatana na a classmate before mimi ni join sasa high school. Yeye I think kuna venye tulikuwa tumecrushiana. Alikuwa mbele ya class yangu, so ngoja Mama Trevor, mimi hata nilikuonea huruma. Nilikuonea huruma hapa juu ulikuwa na Trevor mtoto wa kwanza. Sasa mimi nikaona acha nikae na wewe.
Kwa hivyo Trevor si wako?
Trevor ni wangu. Trevor ni wangu na Melissa ni wangu. Lakini Lakini the point is, eh?
Okay.
Yeye akipigiwa simu anatoroka, anaenda nje, anaenda kuchukulia simu huko. Eh? Na mimi hapa nilikuwa na huyu mwanamke mwenye tuko na yeye sasa. Sasa mwanamke mwenye tuko na yeye sasa ananiheshimu mzuri sana. Hata in fact kwanza yeye ndio hadi ananiunganishianga kazi za kibarua hapa na pale. Hata nikifika kwa nyumba kazi yake siku nimnyoroshia mkono hapa ati anataka. I mean, you need to ask your husband ameshinda aje, siku yake imekuwa aje.
Kwa hivyo unasema she has never asked, Mama Trevor has never asked you that, has never been caring.
Has never been caring. In fact, kwanza nini, she's not even romantic, eh? She's less romantic.
Wacha kutafuta excuse wewe.
Mi hata nikimpeleka hata halo.
Nikimpeleka hata kuchagua nguo anaweza kaa for 3 hours kama hata ajui anataka kuchagua nini.
Nikwambie, si watu huongea. Wewe Benson. Benson.
Halo.
Nataka nimalize.
Nakwambia hivi, wewe si watu huongea, mbona ukuniambia enyewe Mama Trevor, mbona uko hivi? Mbona uko hivi na hivi, nibadilike? Eh? Mbona ukuniambia? Ujue ndo ujue ni uongo unadanganya.
Tumekaa na wewe sana. By now unafaa ukuwe umejanjaruka.
Eh?
You need to be more brighter than you look.
Haya, guys. This is it.
Halo.
I need to finish up this, eh?
Mbona ukuniambia, uniambie nibadilike? Si ningebadilika, hiyo ni uongo kabisa. Wewe ulikuwa tu na mipango
Haya, nataka tumalize mambo.
Mama Trevor, nilikutoa
yako tu
Hey, hey,
wapi?
zamani.
hey, hey, hey. You two are too.
Ongea na huyo Benson wako.
Mama Trevor, nilikutoa wapi?
Sikia.
Eh? Huu madam nilimtoa ushago, nimemleta Nairobi akajanjaruka huku akakuwa mwerevu.
Wewe uliamua kuenda ukatuacha mimi na watoto, tukae huko. Hata mbona umenipigia? Mbona umenipigia saa hii after 6 months? Mbona sasa ndio unanipigia?
Haya, guys. Sikizeni. Come on.
Enda huko.
Hey.
Sikutaki.
Kwanza kama unataki unaweza nipatia.
Aya, oh my God.
Kama hutaki watoto wangu unaweza nipatia.
Can you guys listen to me?
Ati nikupatie, ulinisaidia
Nini?
Wewe Mama Trevor, Mama Trevor, nitakata simu
kuwabeba kwa tumbo we.
Unasikia hata vile Mama Trevor anashinda akiongea hapa.
yako.
She's a woman with a mouth.
I'll hang up on you. Haya, sikiza,
Eh?
Haina shida.
She's a mouthing woman.
sikiza Benson. Guy, but I will cancel this. Mnanikula kichwa.
Hata ni vizuri ucancel juu hata sijui mbona ananipigia.
Haya, Benson, Benson, Benson.
Aha. Yes.
So unasema mambo yako na Mama Trevor ulifunga. Swali ya kwanza.
Kama ni watoto anataka kunipatia nipatie, ni sawa, mimi nitakaa nao.
Haya, number two, akupatia asipokupatia, will you take care of the children?
I can take care of my children.
Will you?
Ndiyo amekuwa.
Haya, sawa basi. Are you happy where you are?
I am very happy. Kwanza in fact she's very romantic.
Kuisha wacha. Haya, hiyo romantic anakukisa na kulamba vidole ni sawa. Haya.
Hata vidole za miguu zimelambwa.
Mbona una accept call yangu?
Ona sasa.
Mbona una accept? Kama hutaki hata unge accept call yangu.
Haya, haya basi. Mama Trevor, guy, this woman.
Unge accept.
Mama Trevor, punguza mdomo. Mama Trevor, punguza mdomo.
Mama Trevor, listen.
Haya, nimesikia, nasikia.
Mama Trevor, do you love this man ama tufunge mambo?
Ai, hata sasa mimi ndasema nini?
No, yes or no?
Amefunga maneno yetu.
Yeah, come on.
Amefunga.
Mama Trevor, hey, but then you are stressing me.
She's a stressful woman. I've been saying this.
There are a lot of things that are making sense now. Kuna vitu mingi zina make sense.
Nampenda lakini hataki kurudi. Mimi
Oh my God.
She's a mouthing woman.
nampenda lakini hataki kurudi. Si ako
Ah.
Bwana Ofweneke, nimekwambia hii kitu, huyu mwanamke ni
na mumama.
Nimekata, nimekata.
mdomo kabisa.
I can't deal. I can't deal. Benson, wherever you are, all the best in life. Have a good night.
Haya, same to you. Na Mama Trevor, usinipigie namba ublock.
Hey. Hey. Kind of nonsense.
Ukiachwa achika.
Kwani mimi nilikuwa nikae hapa nikule kichwa?